Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Leo bwana, tunakuletea ishu ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii inayomhusu mchekeshaji wa zamani Zimwi, mchekeshaji wa comedy ambaye alitrend sana mnamo mwaka 2012, 13, 14 hadi 16, ambapo aliendelea kujizoelea umaarufu baada tu ya kuonesha kiwango chake. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa chini ya video hii. E bwana, hali ya mchekeshaji wa zamani wa comedy Zimwi imeendelea kuwa mbaya siku hadi siku. Zimwi amesema kwamba kinachomsumbua ni ugonjwa wa moyo. Moyo umepanuka. Ni ugonjwa ambao hadi hivi sasa umeendelea kumsumbua sana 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 mchekeshaji huyu Zimwi. Mama yake mzazi ameongea kwa uchungu hali ambayo anapitia mwanaye. Yeye kama mzazi anasikia maumivu makali pindi anapoona mwanaye Zimwi akiwa kwenye maumivu makali, akilalamika kinachomsumbua. Asilimia kubwa anasema kwamba yeye hana uwezo wowote, kwani Zimwi alikuwa ndio tegemeo katika nyumba hiyo. Familia ya Zimwi ilikuwa ikimtegemea yeye kwa sababu mama yake ndiye aliyekuwa akipata chochote kutoka kwa Zimwi, ambapo alikuwa akiongeza aki, ambapo alikuwa akionyesha umaridadi wake wa uchekeshaji katika mitandao ya kijamii na sehemu popote pale ambapo alijizoelea umaarufu. Siku ya leo, mwezi huu, mwaka huu 2023, Zimwi ameonekana akiwa hoi bin tabani. Ule uchekeshaji ambao uliwafurahisha watu wengi wanastahili kumlipa kwa chochote hivi sasa. Zimwi ameonekana na wasanii mbalimbali, marehemu Majuto pamoja na wasanii wengi ambao aliigizana nao. Na siku ya leo muda huu unaambiwa mama yake mzazi, mama yake na Zimwi anaomba msaada kwa wadau mbalimbali waweze kumsaidia hali ya mwanaye Zimwi. Zimwi anasema anapitia maumivu makali sana ambayo hayaelezeki. Inafika mahali tumbo langu linajaa upepo nikiongea sana, kwani moyo unazidi kutanuka siku hadi siku. Aliulizwa matibabu anapata vipi matibabu, alisema mama yake mzazi kwamba kwa sasa matibabu ya Zimwi hayaeleweki, kwani anatumia vidonge vya kutuliza maumivu, lakini pia kuna watu mbalimbali walijitokeza kumsaidia Zimwi, lakini hali haijatengemaa hadi hivi sasa. Mamake mzazi ameendelea kuongea kwa uchungu zaidi zaidi na zaidi kutokana na hali ya mwanaye. Amekaa kama mzazi pindi anapoona mwanaye Zimwi akiteseka kwa maumivu makali. Nikukumbushe tu kwamba maumivu ni makali sana ambayo anapitia Zimwi, mchekeshaji wa zamani na mchekeshaji ambaye alizoelea umaarufu akiwa na wasanii mbalimbali akiwemo Mzee Majuto. Mama yake mzazi na Zimwi anasema hali ambayo aliyokuwa nayo Zimwi kwa sasa nashindwa kuafford kutokana na hali yangu ya maisha, kwani ameanza kuumwa ni takribani miaka 3 hadi hivi sasa, miaka 3, lakini miaka ya kuumwa zaidi ni miaka 2. Zimwi ameendelea kusikika kwa maneno machungu ambayo anaongea pindi anapojihisi kwamba anaumia kwelikweli. Watu wengi walijikumbusha kwa hiki ambacho Zimwi alikifanya kipindi akiwa mzima, akiwa na wasanii wengine akina Majuto, akina Lingo na wasanii wengi ambao walionyesha umaridadi wake katika uchekeshaji na kuwafanya watu waendelee kumwamini kwa kile alichokifanya. Hakika Zimwi alikuwa ni mchekeshaji kweli. Watu wengi walipenda sana kazi yake, kutembea kwa tumbo wazi, kuonesha kifua chake na maneno yake yaliwafurahisha sana watu. Watu walienjoy, watu walifurahi sana kwa kile Alichokifanya Zimwi kipindi akiwa mzima kabisa. Mamake mzazi ameendelea kuwaomba wadau, ndugu, jamaa na marafiki kumwombea mwanaye Zimwi arudi kwenye hali yake, kwani maombi siku zote yanasaidia. Unaambiwa maombi ya wengi yanasaidia kumrudisha mtu kwenye hali ya kawaida. Mwenyezi Mungu anaangalia maombi, Mwenyezi Mungu anaangalia mja wake anateseka vipi. Hivyo basi mama yake mzazi anaamini kwamba mwanaye ataweza kurudi kwenye hali ya kawaida licha ya kwamba anapitia maumivu makali. Hali yake ya ugonjwa ni ngumu sana kutibika kwa mara moja, lakini ameomba watu wengi ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine waweze kumsaidia mwanaye, kwani yeye ndiye aliyekuwa tegemeo la familia. Yeye ndiye aliyekuwa akiilisha familia ya mzee ya akina Zimwi. Siku zote unaambiwa hujafa haujaumbika. Hii ni kauli ambayo inaendelea kutimia hadi hivi sasa, kwani wewe ambaye ni mzima wa afya kwa sasa, kama hujaweza kufanya chochote kutokana na hali yako, basi unastahili kumwomba Mwenyezi Mungu, kwani ukiwa mzima unastahili kufanya mambo mazuri ya umpendezaye Mwenyezi Mungu, ili uwe na watu wema watakaoweza kukusaidia pindi ambapo utakuwa na afya mgogoro. Kwa upande wa Zimwi, ameendelea kuwaombea Watanzania, wapenzi wote wa sanaa, wapenzi wote wa vichekesho, kwamba waendelee kumsapoti kwa namna moja ama nyingine, hata kumwombea tu, kwani hiyo itakuwa ni ishara tosha kwake yeye kuweza kupona. Hapendi kuona watu wanakaa kimya kwa sababu alifanya kazi kubwa ambayo watu wengi walifurahishwa mno kipindi akiwa mzima, lakini kwa sasa yupo kitandani hoi. Mamake mzazi ndiye ambaye amekuwa msaada kwake, kwani yeye alitakiwa amsaidie mamake kama alivyosema mamake mzazi kwamba hali ya kiuchumi haiendani na vile ambavyo kwa sasa anaendelea nayo. Wasanii wengi wa comedy waliweza kujitokeza kumsaidia Zimwi, na mama yake mzazi ametoa shukrani za dhati kabisa kwa wasanii hao kwamba walionyesha nia ya kumsaidia Zimwi, lakini kwa sasa hakuna kinachoendelea, especially Steve Nyerere ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na uwezo wa kumsaidia, lakini aliishia tu kumpeleka Muhimbili na kupata matibabu ya awali. Kwa hivi sasa unaambiwa Zimwi yupo nyumbani maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam, ambako ndiko anaishi na mama yake mzazi unayemwona kwenye picha, na mama yake mzazi ndiye anayepata maswaiba yote haya. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe.